Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uingereza yafanya kikao cha dharura kujadili kukamatwa kwa meli ya mafuta katika eneo la Ghuba na wanajeshi wa Iran. Maadhimisho ya miaka 60 tangu kugunduliwa kwa fuvu la mtu wa kale anayedhaniwa kuwa mzee zaidi duniani. Waziri wa fedha wa Kenya akamatwa kwa tuhuma za ufisadi na matumizi mabaya ya ofisi.
Na katika michezo, baada ya kandanda sasa anasakwa bingwa wa Afrika wa mpira wa kikapu. Michuano ya kwanza kabisa ya mpira wa kikapu Afrika Afrocan inaguruma nchini Mali, huku Kenya ikimtoa mchezaji mwenye pointi nyingi zaidi mashindanoni.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Waziri Mkuu wa Uingereza Theresa May amekuwa na akifanya mkutano na kamati ya dharura ya serikali ya Uingereza kujadili hatua ya Iran kuikamata meli ya mafuta iliyosajiliwa na Uingereza katika eneo la Ghuba. Wanajeshi wa jeshi la ulinzi la Iran wameingia ndani ya meli hiyo katika bahari ya Hormuz siku ya Ijumaa baada ya Tehran kusema meli imekiuka sheria za bahari. Kukamatwa kwa meli ya Stena Impero kumetokea wiki mbili tu baada ya manuari ya Uingereza kusaidia kukamatwa kwa meli ya Iran nje ya bahari ya Gibraltar. Suluma Kasim anatueleza zaidi.
Ikiwa na bendera mpya, hizi ndizo picha zilizotolewa leo hii zinaonyesha meli ya mafuta Stena Impero iliyomilikiwa na Sweden lakini imesajiliwa na Uingereza, sasa inapeperusha bendera ya Iran nje kidogo ya bahari ya Bandar Abbas baada ya kukamatwa siku ya Ijumaa. Hawa ni wanajeshi wa Iran walioteremshwa katika helikopta ili kuiteka meli hii. Dakika chache tu kabla ya hapo kulikuwa na majibizano kwa njia ya redio baina ya jeshi wa Iran, meli yenyewe na manuari ya kivita ya Uingereza. Sauti ya afisa wa Iran na majibizo ya redio.
Unaamrishwa kubadili njia safari yako kwa nyuzi joto 360 haraka.
Sauti ya afisa wa Uingereza, majibizano kwa njia ya redio.
Hairuhusiwi kuzuia au kuweka pingamizi kwa safari ya meli ya MV Stena Impero.
Meli hii ilizuiliwa na wanajeshi wa Iran wanaofanya shughuli zao katika maeneo ya bahari ya Oman. Manuari ya Uingereza ilikuwa mbali kuweza kuingilia kati. Wakati huo huo, meli ya mafuta ya Iran inazuiliwa nje ya bahari ya Gibraltar, ilikamatwa tarehe 4 Julai. Iran nataka meli hiyo iachiliwe na ikatishia kulipiza kisasi.
I wouldn't draw too many parallels between.
Hatua hizi hazifanani za ukamataji huu huko Gibraltar, ambazo zimekiuka sheria za kimataifa kwa kuvunja vikwazo vya EU kwa upande mmoja, na kwa upande mwingine hatua ya uchokozi ya uharamia uliofanyika kwenye bahari ya Oman.
Hivi sasa manuari nyingine ya Uingereza inaelekea Ghuba, HMS Duncan. Lakini hii inakwenda tu kuchukua nafasi ya manuari ambayo tayari iko huko. Meli za Uingereza zimepunguzwa sana tangu mwaka 2005. Lakini mbali ya yote haya kuna suala kubwa sana, nalo ni mpango wa kimataifa wa nyuklia wa Iran ambao unaanza kuyumbayumba baada ya Marekani kujitoa. Hivi sasa Iran imebanwa sana kutokana na vikwazo vya Marekani. Suluhu pekee ni njia ya kidiplomasia tu ambayo inaweza kutuliza hali ya wasiwasi inayozidi kuongezeka katika eneo la Ghuba. Suluma Kasim, BBC.
Nam, habari zaidi kuhusiana na taarifa hiyo unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Shughuli ya upigaji kura imemalizika katika hatua ya kumchagua atakayekuwa waziri mkuu wa Uingereza Boris Johnson. Anatazamiwa kutangazwa kesho Jumanne kama mshindi wa uchaguzi huo wa chama cha Conservative. Ikiwa atafanikiwa kumshinda mpinzani wake Jeremy Hunt, Bwana Johnson siku ya Jumatano atachukua madaraka kutoka kwa Theresa May. Maafisa wa ngazi ya juu wa mataifa wamelaumu Israel kwa hatua ya kubomoa nyumba katika kijiji kimoja cha Palestina kwa kudai kwamba makazi hayo ni karibu mno na ukuta wa kuzitenganisha pande hizo mbili. Maafisa hao wanasema kuharibu mali katika eneo linalokaliwa na Israel hakuambatana na sheria za kimataifa. Mamia ya wanajeshi alfajiri walivamia eneo jamii ya Surbahir na kuanza kubomoa majengo kadhaa. Waziri wa afya wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo amejiuzulu kama hatua ya kupinga serikali, akidai kwamba rais wa nchi hiyo anaingilia kati kazi yake katika kuchukua mamlaka ya kudhibiti ugonjwa wa Ebola mashariki mwa nchi hiyo. Barua ya Oly Ilunga ya kujiuzulu inaelezea kuingiliwa na kusimamiwa juhudi za kuzuia mlipuko wa ugonjwa huo ambao ni wa pili mbaya zaidi katika historia. Waziri wa fedha wa Kenya Henry Rotich amekamatwa huku uchunguzi kuhusiana ikiwa alihusika katika ufisadi na kutumia madaraka yake vibaya ukiendelea. Mkurugenzi wa mashtaka nchini Kenya Noordin Haji anataka waziri huyo na maafisa wengine 27 wa serikali kushtakiwa kuhusiana na dola milioni 600 kutumiwa kwa njia isiyofaa zilizokusudiwa kutumika katika ujenzi wa mabwawa mawili. Mwandishi wetu wa Nairobi Ferdinand Omondi amekuwa akifuatilia habari hizi kwa karibu kabisa, na Ferdinand tunaungana naye hivi sasa katika studio zetu za Nairobi. Ferdinand, msukumo wa kuchukua hatua hiyo sasa, hatua hii umetokana na nini?
Na Salim, niliweza kusema naye mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji, naye akanieleza kwamba kuna maswali mengi ya kuulizwa kuhusu jinsi zabuni hii ilitwaliwa. Kwanza ni kwamba kampuni moja kutoka Italia ndiyo ilishinda zabuni hii, lakini kwa mujibu wake yeye Noordin anasema kwamba mchakato ule wa halali haukufuatwa. Kisha kampuni hii ilikuwa tayari imeshaomba kufunga kazi kule Italia kwa sababu ilikuwa imeshinda kujiendesha kama kampuni, na sasa ikawaje Kenya ikaweza kupatia kampuni hii kazi kama hizo. Tatu ni kwamba alivyosema ni kwamba hakukuwa na ushindani wa kutosha. Alafu haya mabwawa ambayo yanafaa kujengwa tayari yamechelewa kwa zaidi ya miaka 4, na ilhali tayari dola zaidi ya 100 tayari ishalipwa, ilhali kazi imechelewa hata haijaanza. Na yeye amesema kwamba ana ushahidi wa kutosha kuona kwamba kuna wale ambao walifanya makosa watafikishwa mahakamani na pia wataweza kufungwa jela wakipatwa na hatia. Haya ni mahojiano yangu naye Noordin Haji.
Waziri amefanya kosa, hatuwezi kuamka tu tukasema ashikwe. Amefanya kosa na kosa ni kama nilivyosema kwa statement niliyotoa ya kwamba pesa kwa maoni yetu sisi zimefujwa kwa ajili ya maafisa kutozingatia sheria za procurement, na tunavyosema ni kwamba haikufuatwa sheria inavyopaswa. Hawakuzingatia sheria ya namna fedha ingetumika kisawa kisheria kwa mjibu wa sheria ya serikali na namna contracts za serikali zinafaa kufuatwa.
Je, mna ushahidi wa kutosha kumaliza kesi na kushinda?
Naam, ninaamini tuna ushahidi wa kutosha. Hii kesi imetuchukua takriban ya mwaka mmoja kumaliza, tangu ianze mpaka mwisho hivi sasa tumemaliza. Na tumeifanya kwa makini sana na tumetumia watu wenye yani ujuzi mbalimbali, ujuzi katika mambo ya fedha, ujuzi katika mambo ya ujenzi, ujuzi katika mambo ya contracts. Na hata hivi sasa tutatumia anayesimamia mashtaka kutoka nje, yani special prosecutor, kutusaidia. Kwa hivyo tumeifuatisha kwa makini sana na tumeuliza pia usaidizi kutoka nchi za nje, wametusaidia. Kwa hivyo ushahidi ule tunao na ninadhani na nina hakika ya kwamba ni shahidi ya kisawasawa.
Kuna wale ambao wanasema unatumia ofisi yako kupiga siasa tu.
Pesa zilipokuwa zinaporwa sifikiri kulikuwa na mrengo wa siasa fulani umefuatilia, bali tumeangalia ushahidi ulivyo na ushahidi ulioletwa na wachunguzi, na tumeona kwamba kuna hatia iliyofanywa, na hatia hiyo ukiangalia watu tuliowashtaki ni watu kutoka kila kabila. Inasikitisha kwamba hivi sasa leo Kenya watu wanavyofanya ni ukiwa kiongozi unakuwa unalenga kuandika kazi watu wako kutoka jamii yako, kisha mwisho ikitokea ile makosa Mtu anasimama kusema kwamba ameonewa yeye na jamii yake, lakini haangalia kwamba kwanza yeye aliyefanya makosa kuandika watu kutoka mrengo mmoja, na hiyo ni makosa, na hiyo ni jambo tunasema sasa tutaangazia na tutafuata na tutawashtaki wanaofanya makosa hiyo, kwa ajili ni kosa kwa mujibu wa katiba ya Kenya.
Huyu ni Noordin Haji, DPP au mkuu wa mashtaka wa Kenya, akizungumza na Ferdinand Omondi. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Waziri Mkuu wa Uingereza Theresa May amekuwa na mazungumzo na kamati ya dharura ya serikali hapa Uingereza kujadili hatua ya Iran kuikamata meli ya mafuta iliyosajiliwa Uingereza katika eneo la Ghuba. Wanajeshi wa jeshi la ulinzi la Iran wameingia katika meli hiyo katika bahari ya Hormuz Ijumaa iliyopita baada ya Tehran kusema meli imekiuka sheria za bahari. Waziri wa fedha wa Kenya Henry Rotich amekamatwa wakati uchunguzi wa tuhuma za ufisadi na kutumia madaraka vibaya ukiendelea. Mkurugenzi wa mashtaka nchini humo Noordin Haji anataka waziri huyo na maafisa wengine 27 wa serikali kushtakiwa kwa tuhuma za matumizi mabaya ya dola milioni 600. Na miaka 33 tangu ajali mbaya ya nyuklia kutokea katika kituo cha nyuklia cha Chernobyl nchini Ukraine. Katika kuyakumbuka yaliyotokea, mfululizo wa vipindi vya runinga vimekuwa vikielezea janga hilo lilifanyika vipi, na kati ya vipindi hivyo kimoja ambacho ni cha kusikitisha ni kile ambacho wanajeshi wa Sovieti wakati huo wanaonekana wakiwapiga risasi wanyama wa kufuga ambao wenyewe waliokolewa. Picha inayojitokeza kupitia vipindi hivyo ni kwamba kila mbwa, paka au ng'ombe aliokolewa, lakini ukweli ni tofauti kabisa. Regina Mziwanda ana maelezo zaidi.
Chernobyl ilikuwa ni eneo ambalo ajali mbaya zaidi ya nyuklia ilitokea. Wote walioishi umbali wa kilomita 30 kutoka kituo hicho cha nyuklia walihamishwa, lakini walilazimika kuwaacha nyuma wanyama wote ambao walikuwa wakifuga.
The Soviet government sent in the military.
Serikali ya Sovieti iliwatuma wanajeshi kuwaua wanyama wote wa kufugwa katika eneo hili la kilomita 30 ambalo lilitengwa. Hata hivyo hawakufanikiwa kikamilifu, na kwa hiyo kulikuwa na karibu mbwa koko 1000 tulipoanza kipindi hiki, na yote ni kutokana na mbwa walioachwa. Kwa hiyo sasa tuna watu wawili wa kuwalenga kwa dawa ambayo huwafanya wafe ganzi. Mmoja ni daktari wa wanyama na mwingine anayehusika na udhibiti wa wanyama katika eneo hili. Tuna wanawake hapa wanaolitunza eneo hili, na mara mbwa wanapopooza hutujulisha, na sisi hufika tukiwa na nyumba za mbwa na kuwapeleka kliniki.
Yep, got it. Got it.
Kliniki hii ipo mita 300 kutoka kwenye kituo cha zamani cha nishati.
Wanaangalia kila mnyama ameathiriwa kwa kiasi gani na mnururisho.
I handle these dogs.
Ninawaangalia mbwa hawa kama tu vile ningelimwangalia mbwa akiwa katika kliniki nyumbani. Sina wasiwasi na mnunurisho. Ikiwa utazima taa, mwangaza hautajitokeza gizani. Unajua, mbwa hawa huenda wakawa na nyasi yenye mnunurisho wa kiwango cha juu, lakini sio hali inayojitokeza nje. Kwa hiyo hasa ni kama kuwanyoa, kuwaosha na ni huru kutoka kwa mnunurisho.
Mbwa huchanjwa, hufanywa tasa ama kuhasiwa. Baada ya saa chache za kupata nafuu, baadaye huachiliwa.
From the first day
Tangu siku ya kwanza tulipozungumzia kuhusu mpango wa kuwafunga uzazi, tulipata ujumbe mwingine wa kutaka kuwaasi. Kwa mbwa hawa wadogo, wanapata nafasi nyingine ya kuanza maisha mapya.
Mwaka wa jana watoto 43 wa mbwa waliasiliwa. Regina Mziwanda, BBC.
Naam, wiki hii BBC Africa itakuwa ikiangazia kwa makini swala la ulemavu. Ikiwa unaishi na ulemavu nchini Senegal, unatakiwa kuwa na kadi ya nafasi sawa kuhakikisha ufadhili kama vile bima ya afya na usafiri wa bure. Serikali inasema kadi 50,000 zimetolewa kati ya mwaka 2014 na 2018. Japo zinatakiwa kuwalinda watu wenye ulemavu, changamoto bado ni nyingi. Esther Kahumbi anaripoti zaidi.
Mariama Teli Diallo anajitahidi sana kutembea. Anafanya kazi katika basi la usafiri wa umma mjini Dakar kuangalia tiketi za abiria. Haikuwa rahisi kwake kupata kazi hii.
Depuis que j'ai fait une formation,
Nimekuwa nikitafuta kazi tangu nikuwa mwanafunzi. Nilimaliza shule mwaka 2007. Nitafuta kazi kwa miaka 4 wala sikupata. Hatimaye niliajiriwa hapa.
4 ans, je cherche de l'emploi, je n'ai pas trouvé.
Kampuni hii ya mabasi ni moja ya chache zinazojitahidi kutimiza sheria ya kuwa na asilimia 15 ya wafanyikazi wenye ulemavu. Pia wanajitahidi kufanya rahisi kwa watu wenye ulemavu kutumia mabasi yao kwa kuweka mteremko wa kushukia na kupanda. Abiria wenye ulemavu pia wanaweza kusafiri bure iwapo wana kadi ya usafiri. Kuipata kwanza, lazima waombe kadi ya nafasi sawa. Kadi hii ni moja katika juhudi za serikali kusaidia walemavu. Lakini kama sheria ya kuwaajiri walemavu, mpango huu pia una changamoto zake. Ni kadi 50,000 tu zilizotolewa katika taifa lenye watu milioni 1.5 wenye ulemavu.
Iwapo hauna kadi hiyo, basi unatengwa, haupati ufadhili. Bila shaka kadi hiyo serikali haina ushahidi kuwa inahitaji kukusaidia. Nadhani kuna matatizo na kadi hii ya nafasi sawa. Tunahitaji kuzungumzia na serikali lazima iwajibike.
Mati Tiam alipata ugonjwa wa kupooza akiwa mtoto na ni mmoja kati ya 25,000 wanaopokea dola 40 kutoka kwa serikali kila miezi mitatu. Lakini changamoto anazokumbana nazo ni nyingi mno.
Maisha yatakuwa magumu kwangu nisipopata ajira. Itabidi nisile ili niokoe fedha za kodi. Namaliza shule mwezi huu na sina uhakika nitapata kazi au hata mafunzo ya kulipwa kuanzia Agosti.
Serikali inasema inatoa kadi 10,000 kila mwaka, lakini hiyo inatosha? Tangu sheria ya kuwalinda walemavu Senegal kupitishwa, kati ya masharti 10 ni mawili tu yaliyoidhinishwa. Kwa sababu ya muda inayochukua kufanya mabadiliko, maisha yanaendelea kuwa magumu kwa wale kama Mati wanaoishi na ulemavu.
Muda si mrefu kutoka sasa, Beryl Wambani atakuwa hapa na habari za michezo. Hii ni London. Karibu tena na sasa ni habari za michezo na Beryl Wambani. Karibu Beryl.
Asante Salim. Mataifa 12 kutoka pembe zote za Afrika yanapigania taji la ubingwa wa Afrika katika michuano ya kwanza kabisa ya mpira wa kikapu barani Afrika, FIBA Afrocan. Michuano hii ilianza mwishoni mwa wiki na tayari wenyeji Mali na Morocco wamepigwa upatu kuibuka mabingwa. Nigeria, Angola, Tunisia, Kenya, Misri, Algeria, Congo, Guinea, Chad na Ivory Coast ndio nchi zingine zinazoshiriki. Macho yote sasa yameelekezewa kwenye michezo ya kesho ya kufuzu robo fainali. Kuna nafasi nne zinazozozaniwa. Tayari Angola, Congo, Mali na Tunisia zimefuzu. Timu ya Kenya Morans, ambao unaona hapo wakipewa mbinu 2-3 na kocha wao Cliff Owuor, walipoteza mechi yao ya ufunguzi kwa Congo, lakini baadaye waliwapiga Nigeria 81-69 kwa mara ya kwanza katika historia ya mpira wa kikapu kwa wanaume. Na sasa watakutana na Ivory Coast hapo kesho Jumanne. Mchezaji wa Morans Tyler Okari tayari ameandikisha alama nyingi zaidi 31 katika mashindano ya hayo hadi sasa.
Kuhusu game ya Cote d'Ivoire, cha muhimu sana tutaweza to control backboards na tuwe very intense on kwa pressure yao.
Competition ni hali ya juu, but tunajikakamua kama team, lazima tukuje pamoja, tucheze pamoja na mwishowe tuta live up na the results. At the end of the day ni kucompete and just live with the results.
Herve Renard ameachia nafasi yake kama kocha mkuu wa Morocco baada ya timu hiyo kuondolewa mapema katika michuano ya Kombe la Mataifa ya Afrika. Morocco ni mojawapo wa timu zilizopigiwa upatu kabla ya kuanza kwa mashindano hayo Misri, lakini ilishindwa kupitia mikwaju ya penalti katika timu 16 bora. Renard, raia wa Ufaransa, amewahi kushinda mataji mawili ya AFCON akiongoza Zambia mwaka 2012 na Ivory Coast mwaka 2015. Amekiongoza kikosi cha Morocco kwa miaka mitatu sasa na aliimarisha Morocco kutoka nafasi ya 81 katika orodha ya FIFA duniani hadi nafasi ya 47. Amekuwa kocha wa sita sasa kujiuzulu au kufutwa kazi tangu AFCON kuanza.
Na tukimalizia, mshambuliaji wa Real Madrid Gareth Bale anachungulia mlango wa kuondoka klabu hiyo kulingana na meneja Zinedine Zidane, na sasa fununu ni kwamba Bale huenda akaelekea Uchina. Akijibu matamshi ya Zidane, ajenti wa Bale amesema mkufunzi huyo hana heshima kwa mchezaji ambaye ameifanyia makubwa Real Madrid. Mchezaji huyo kutoka Wales aliwachwa nje ya kikosi katika mechi za kabla ya msimu na ana miaka mitatu iliyosalia katika kandarasi yake. Uhamisho wake wa pauni milioni 85 kutoka Tottenham mwaka 2013 ulivunja rekodi ya dunia mwaka huo. Hata hivyo, majeraha yalimsumbua na amecheza mara 79 pekee katika misimu minne na alicheza mechi 42 msimu uliopita. Ni hayo tu Salim katika michezo.
Asante sana Beryl Wambani. Naam, wanasayansi, watafiti wa historia na watalii leo wameadhimisha miaka 60 tangu kugunduliwa kwa fuvu la mtu anayefahamika kwa binadamu wa kwanza kuishi zaidi ya miaka milioni 1 iliyopita. Maadhimisho haya yamefanyika nje kidogo ya mji wa Arusha, kaskazini mwa Tanzania, eneo la Olduvai Gorge, bonde la Olduvai au Oldupai kama Wamasai wenyewe wanavyosema, ambapo fuvu liligunduliwa. Liligunduliwa Julai 17 mwaka 1959 na watafiti wa mambo ya kale Dr. Mary Leakey na mumewe Dr. Louis Leakey, na likaitwa Zinjanthropus au mtu wa mashariki. Uchimbaji wa mabaki ulifanyika na kuleta muhimu historia na kuwafaidisha si wa Tanzania peke yake bali watafiti wa filosofia ya mabadiliko ya kibinadamu. Serikali ya Tanzania imeahidi kulitunza eneo hilo.
Kwa hiyo nitakuja kuzungumza na wananchi, kuja kueleweshana vizuri umuhimu wa hapa mlipo, umuhimu wa nyie kama Watanzania na umuhimu wa rasilimali tulizonazo, ili sote tuwe na uelewa pamoja, sote tufanye kazi moja, ili jambo tulilonalo leo linaloleta tija ni bora tukalitunza, tuendelee.
Waziri Mkuu wa Tanzania huyo Kassim Majaliwa. Nam, tuangalie sasa habari zaidi unaweza kuzipata kwenye tovuti yetu bbc.com/Swahili, ambapo habari mbalimbali zinaweza kupatikana, lakini ujumbe wako umetuandikia kuhusiana na taarifa hiyo ya bonde la Oldupai. Isaya Sambo, nilikuuliza umejifunza nini na Zinjanthropus. Umesema tulifunzwa kwenye somo la historia, manufaa yake ni kudumisha utalii wa nje na ndani, kutoa ufahamu kwa raia na vizazi vya leo na vya kesho. Ujumbe mwingine ni wa nani? Huyo hapa Andrew Mkombe. Asante sana Andrew, nimepata ujumbe wako. Unasema kwamba Zinjanthropus ni mwanadamu wa kwanza ambapo fuvu hili linathibitisha chimbuko la mwanadamu. Na vile vile nimepata ujumbe wako Juliet Mtoro, asante sana. Unasema Sokwe ni wewe unamfahamu Zinjanthropus kama sokwe alianza kutembea kama binadamu kwa mikono na baadaye ubongo wake kutanuka na baadaye hapo mabadiliko ya mifumo ya kimaisha. Asante sana kwa ujumbe wako huo, na tunaweza kuendelea kuchangia swala hili katika mitandao yetu ya kijamii. Habari zaidi unaweza kuzipata kwenye bbc.com/Swahili, matangazo yetu ya TV, matangazo yetu ya radio na habari mbalimbali unazipata kutoka Afrika Mashariki na dunia nzima vile vile. Namna hatimaye baada ya AFCON kumalizika, kumekuwa na mpambano mkali wa mwendo wa pole hapa England. Tizama, huo ni michuano ya dunia ya mbio za konokono imefanyika ambapo washiriki 160 wamechuana vikali. Mwisho wa Dira ya Dunia.
Mimi ni Beryl Wambani, kwa heri.
Mimi ni Salim Kikeke, usiku mwema, alamsik.